Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za Mbiu Wikendi. Kina mama kutoka jamii ya Wasomali wamependekeza vita dhidi ya ukeketaji vipelekwe hadi mashinani ili kupunguza hali ya vita hivyo kusalia midomoni jijini. Kina mama hao pia wamepata uungwaji mkono na ubalozi wa Austria nchini Kenya kupambana na ukeketaji ambao wasababishia kina mama matatizo ya kiafya na kisaikolojia.
Our government believes that this is a medical issue, and it's very important that women are informed that FGM can be difficult for their health situation.
The fight against FGM is not a fight in the State House. It's not a fight only you can go to the boardrooms and conferences. These things, we need women to be capacity built, women to be given proper information so that the women also feel part of the fight. But if we only close ourselves in boardrooms and also just speak English, we can't even reach our mothers at the grassroots, we will not achieve the fight against FGM.
Tukienda kwa polisi tu report, tuende kwa chief tu report, wakishikwa hatuoni imefika kotini, tunaona imekuliwa kwa ground. Tunaomba serikali watumiliki sisi tukiwa wamama ground, tunashika tunapeleka kwa chief or police.
Kwingineko, wafanyakazi katika duka la jumla la Tuskys Magic mjini Nakuru hii leo wamelemaza shughuli katika duka hilo. Ni baada ya madai kuwa licha ya kutolipwa mishahara yao ya miezi mitatu iliyopita, mwajiri wao sasa amewasimamisha kazi ghafla pasi na fidia. Wafanyakazi hao wapatao 50 wanasema kuwa kitumbua chao kiliingia mchanga tangu mapema mwaka huu, mwanzoni mwa maambukizi ya virusi vya korona.
Ndio tulianza kuambiwa tutakatwa mshahara 20%, of which hatukuwa consulted before ianze kukatwa. Sasa vile ilikatwa ikafika mahali, as we have a umbrella under the union ya COTU, wakasema hiyo 20% haifai kukatwa. Sasa venye kampuni ililetewa barua kwamba hawafai kukata, ndio walianza kutolipa. So far they have not paid for the last 3 months. This is the fourth month now. Sasa ndio tumeambiwa hapa duka inafungwa, mali inatolewa, inapelekwa neighboring branch.
They came up with this letter, a termination letter, for some few individuals of our company. Some few staffs were given this communication, which is purported to come from the Office of the Human Resource. But as you can see, the signature is not identified to come from the Human Resource Office. So as of us, this same letter, we declare it as null and void because it is from a known source. The same letter has indicated that we terminate your contract due to COVID-19. This is not a pandemic in work. This is embezzlement of the company's funds.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ya Tuskys, balozi mteule wa Kenya nchini Burundi Daniel Wambura hapo jana alikuwa na wakati mgumu mbele ya kamati ya bunge inayopiga msasa mabalozi wateule kuhusu utendakazi wake kama kamishna kwenye tume ya uchaguzi iliyotumbukiza nchi kwenye machafuko mwaka 2008 baada ya kutangaza matokeo ya kura ya urais. Wambura alijitetea kwa kusema kwamba tume ya Kriegler ilisema utepetevu kwenye asasi kadhaa za serikali ndio ulisababisha machafuko. Wabunge pia walilumbana vikali kuhusu busara ya Rais Uhuru Kenyatta kuteua baadhi ya watumishi wa umma ambao wamefikisha umri wa kustaafu kwa balozi.
As you head to Bujumbura.
Kwa siku ya pili, kamati ya Bunge la Taifa ya Usalama na Masuala ya Kigeni iliendelea kupiga msasa mabalozi walioteuliwa kusimamia ubalozi mbalimbali. Daniel Wambura ameteuliwa kuwa balozi Bujumbura nchini Burundi. Hapa ndipo aligundua mavi ya kale hunuka alipobumburushwa na swali kuhusu utendakazi wake kama kamishna kwenye tume ya uchaguzi iliyosimamiwa na marehemu Samuel Kivuitu na kupelekea machafuko makubwa mwaka 2008 baada ya kutangazwa matokeo ya urais.
You are the lucky one. You got a promotion. You went back. Can you explain what was your role in all this matter? Was somebody brought by the system to bungle elections?
And I'm happy he said that everyone has theirs, and mine seems to be the case here today. The Parliament took the position because it had the powers, but the manner in which the commission was disbanded was ruled by the court of law to have been unconstitutional. And maybe my luck relies on the fact that It is, when you are innocent of something, sometimes this luck continues to come your way.
Burundi has not or has not been eager to make payments to the East African community.
We have forums of engagement for that issue. It could be at the East African Summit, at the East African Ministers of the Council of Ministers, at the East African Parliament, that can address that issue.
Licha ya kustaafu, Jean Kimani ameteuliwa tena kuwa balozi wa UN Habitat yenye makao makuu Nairobi.
I am left to wonder, why do you want to come out of your retirement where you should be enjoying your life? Actually, you are exactly the age of my mother who retired last year.
I have a vision that I am able to deliver. I have the experience in terms of my work. I have worked in the multilateral system, both at the UN in Geneva, with regional organizations, both in Nairobi and outside in the different capitals.
Naam, suala la umri wa kustaafu serikalini lilizua mdahalo mkubwa. Mbali na Jean Kimani, Catherine Mwangi ana miaka 70. Balozi Benson Ogutu ananusia miaka 60 ya kustaafu. Meja Jenerali mstaafu Ngewa Mkala amefikisha miaka 60. Ameteuliwa kuwa balozi Khartoum nchini Sudan.
You are 60 years. What makes you more suitable to be in this appointment, while taking into account that there are youth who need to be in employment and who have done this?
I think point of order, Let him also start answering questions.
Thank you, Chairman.
No, no.
Ask him about Kenya. The head of public service, how old is he?
Let's not that way, please. Just speak.
Is Kenya meant for the aged? Why should he be interfering with all what I asked?
I was going to say, this is the third nominee who have been asked the same question. So, and they're all answering. The question has been, even the last nominee just before you was asked the similar question. Yesterday, another nominee was asked a similar. So it's not a bad question.
I'm 60 years. That is true. And I'll be nominated. That is true. And they are young people. That is true. But I am retired. I'm not tired. And being in the military, it is indiscipline to say no when the head of state gives you an appointment.
Wengine waliopigwa msasa ni pamoja na Stella Munyi ambaye ameteuliwa kama balozi Harare, Zimbabwe, Tabu Irina ambaye ameteuliwa kama balozi Tokyo, Japan, na Meja Jenerali mstaafu Samuel Nandwa ambaye ameteuliwa kuhudumu kama balozi Juba nchini Sudan Kusini. Tom Amolo, balozi mteule Berlin, Ujerumani, na Lindsay Kiptiness, balozi mteule Bangkok, Thailand, watapigwa msasa siku ya Jumamosi.
Ensure you have all your documentation that you gave out to us.
Patrick Amimo, KTN News.
Haya basi, mtazamaji, hao ni mabalozi wateule wakihojiwa na kamati ya bunge. Nina swali kwako. Je, Rais Uhuru Kenyatta na nguvu za mpango wa kando? Binti mmoja alimpa habari hizo moja kwa moja katika uzinduzi wa ripoti ya BBI katika ukumbi wa Bomas. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli aonyesha hamu kubwa ya kupitisha BBI, huku Rais Uhuru Kenyatta akimpasha naibu wake William Ruto kuhusu siasa za mwaka 2022. Mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa anaarifu katika makala unayoyaenzi ya Mirindimo.
Finally, Mheshimiwa Rais, recently you went to Kisumu na nikasikia ukisema unatafuta mpango wa kando. Najua mama alikubali. Babangu Raila yuko hapa, ako tayari kuchukua mahari, na ndugu yangu hapa Deputy President akikubali atakuwa best man. Sasa na mama wa taifa tutaendelea kubuild bridges pamoja. Na sasa mtoto wa BBI atazaliwa. Asanteni sana.
Anayekutaka mtake. Na Rais Uhuru Kenyatta alipata dawa yake baada ya kumtaka msaidizi alipokuwa Kisumu katika shughuli rasmi. Tuelekee ukumbini Bomas, ilikuwa shughuli rasmi ya kuzindua ripoti ya BBI. Alikuwepo ndugu Francis Atwoli na salamu zake tangulizi.
Yes!
Shenzi sana.
Kisha wenye nchi wakasema yao. Rais akadhania naibu wake anamchezea ngware katika safari ya BBI.
Inaitwa relay. Unakimbia, unakimbia, ule mwingine anakugojea pale, anatakikana kukugojea ndio ashike aendelee, si ndio? Lakini sasa my brother William hapa amepinduka, anakimbia nyuma.
Kwa wakati mmoja Ruto akajitokeza na kumwambia mkubwa wake asichome picha. Askofu David Oginde naye ana utabiri.
Your Excellency, perhaps it is time that hustlers should pause their hustling for a moment, and the reggae dancers pause their dance for a moment and join together in a serious Jerusalem dance for the sake of the peace and unity of this nation.
Yapo mapambano katika kupitisha BBI na ndugu Francis Atwoli ana hamasa zaidi.
Musitishwe, musitishwe. Leteni tuende kwa referendum. We are the majority. We are the people. We are there. We will get it. Usubuhi saa 4 itakuwa imepita. Musitishwe.
Na kwa sababu alitakiwa kutoa jibu kwa Nyar Kisumu, Rais Uhuru Kenyatta akamkumbusha kuwa wako pamoja.
Tukimaliza hapa utanionyesha ni chapter gani hiyo ndio niweze kusoma vizuri, alafu tutaongea baadaye mami. Mungu awabariki, Mungu awalinde, asanteni sana.
Simama wewe shujaa, simama.
Pengine pia alikuwa pamoja na kiongozi wa ODM Raila Odinga na naibu wake William Ruto baada ya hafla kumalizika. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Na mtazamaji, mkuu wa kitengo hapo Paul Nabiswa anasema anayekutaka mtake. Basi mimi nakutaka ungane nami tena kwenye taarifa za KTN leo wikendi itakapofika saa 1 kamili. Lakini kwa sasa napumzika. Jina langu ni Frida Mwaka, kwa heri.